Huyu marehemu tunasali naye kanisa la Romani Katoliki, na mimi nikiwa ni mwenyekiti wa kigango, yeye ni mwenyekiti msaidizi wa kigango. Kwa hiyo baada ya kuto kuonekana kwenye ibada, lakini tukajua labda ni kwa ajili ya shughuli zake. Lakini baada ya kuisha ibada, kuna fomu ambayo alikuwa ameijaza kwa ajili ya ubatizo wa binti ambaye alikuwa anaishi naye humu ndani mwake na ambaye pia amefariki. Ile fomu ya ubatizo, sasa baada ya kuona ile fomu ina majina tofauti, tukaona ngoja tumtafute kwenye simu. Baada ya kumtafuta kwenye simu hakuweza kupatikana. Tukamwagiza katibu wa jumuiya ambaye ni ndugu Efraimu Adimini amfuatilie nyumbani kwake. Efraimu aliweza kufika mida ya saa 8 mchana na kukuta pamefungwa, akarudi. Akarudia mara ya pili mida ya saa 11 na madakika, akafika akakuta bado pamefungwa, akawauliza majirani, huyu ndugu atakuwa ameenda wapi? Na majirani nao wakasema hata sisi tumeshtuka kwa sababu sio kawaida yake kuto kufungua kibanda, na kama anasafiri basi lazima huwa anatoa taarifa. Lakini kwa hili limetuchanganya, tujue shida ni nini. Na hata hivyo kuna mizigo ambayo alikuwa ameiagiza juzi Jumamosi, ambayo nafikiri jana asubuhi walikuja walimshushia, ambao ni mifuko ya mchele kwa ajili ya dukani kwake. Sasa ikaonekana walioleta ile mizigo bado na wao wakashindwa namna ya kumpata, wakaamua ishushe tu nje ya kibanda. Sasa hayo maelezo yote akapewa huyo katibu wa jumuiya na hawa majirani, ndipo alipokuja tena kwangu kama mwenyekiti wa kigango kunielezea hilo. Basi tukapata taharuki kidogo, tukaanza kupiga simu wote kujiridhisha huku na huku, lakini tukaona sasa tutajuaje, labda tuvunje mlango. Kweli wananchi wote tuliokuwa nao tukawashirikisha, tukashauriana, baadaye wakakubali kuvunja mlango. Tukampigia fundi seremala simu ambaye tukamwomba aje atusaidie kwa ajili ya kuvunja mlango kwa sababu una kitasa. Baada ya kuvunja ule mlango tukakuta kuna damu ambazo zilikuwepo mwanzoni mwanzoni, na pia kwenye kusogea kidogo kwenye korido ndo tukaona mwili wa Mwalimu Eliet Lupembe ukiwa umelala kwenye korido. Kuangalia mbele kidogo tukakuta mwili wa mtoto wake ambaye anaitwa Harris. Lakini baada ya kumtazama yule mtoto tulikuta ana hema. Kwa hiyo tukajua huyu ni mzima. Baada ya kutazama sebuleni tukakuta mwili tena wa binti yake ambaye alikuwa anakaa naye, ambaye ni mwanafunzi, nafikiri anasoma Isenyela Sekondari form 1, naye ameisha uawa. Hapo kilichoendelea tukaona tumchukue huyu mtoto kumkimbiza hospitalini, na akapelekwa hospitalini. Baadaye nikampigia polisi kata ambaye ni Justin, naye akamtafuta mpelelezi wa wilaya, wakaweza nao kufika kwa wakati na kuendelea kuchunguza hili tukio.
Kimebondwa na suluhu, kwa pigwa na kitu chenye mfumo wa suluhu, maana kilikuwa kisuluhu kilikuwa kimekatika, pigwa chote. Kwa hiyo alikuwa na shimo upande wa kisogoni. Yule binti wa kike ambaye ndio wa huyu mzazi wa huyu aliyekuwa anamtoka mbuzi, ambaye alikuwa ni mlezi, alikuwa mzazi wa kufikia kwa huyu kijana yule, alipigwa sehemu ya uso, naye alikuwa ni shimo kwa kile nilichokiona jana usiku.
Kwa ni tukio ambalo kwa kweli lilinishtua, na kwa sababu ilikuwa ni usiku, basi kaendelea kuwasiliana na vyombo vya usalama, nikamwambia kwamba watoe taarifa kwa sababu wao walikuwa wameshafika kwenye tukio. Lakini baadaye akaniambia kwamba pamoja na mwalimu huyo, lakini pia alikuwa na binti ambaye alikuwa anamsaidia kazi pale, mwanafunzi wa kidato cha kwanza, naye pia ameuawa, lakini pia na mtoto wake mwenyewe yule binti mwalimu, na yeye pia amekutwa amejeruhiwa, lakini hali yake sio nzuri. Kwa hiyo tulipofika pale maskari kashauriwa kwamba sasa yule binti yule mtoto wa mwalimu ambaye hali yake sio nzuri akimbizwe hospitali ya wilaya Chunya, lakini baadaye wataalamu wakasema kwamba aende hospitali ya rufaa Mbeya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nazungumza yuko katika hospitali ya rufaa Mbeya akiendelea na matibabu. Lakini ni tukio ambalo mpaka sasa hivi taarifa ambazo tulizonazo kwamba hatujui ni tukio ambalo limesababishwa na nini.
Kwa rai yangu kwa wananchi, naomba tu kwamba tuwe watulivu, tukiangalia au tukisubiri taarifa kutoka jeshi la polisi, baada ya kutafsiri maneno ambayo yanaweza kazua mtafaruku mwingine ambao sio mzuri.
Tukio nimelipokea kwa mshtuko sana. Nilipata nikiwa nyumbani kwa sababu mimi nakaa mbugani, anakaa kijiji cha Kiwanja. Nilipokea majira ya saa 12 jioni, tukaja kushirikiana na wanakijiji wa mbugani wa Kiwanja.
Hizi taarifa mimi nimezipokea nikiwa Makongorosi, nilipowasiliana na ndugu zangu kutoka Mbozi, nikazipokea hizi taarifa kwa ndugu zangu, wakaambia nikimbie mara moja ili nije nione na pia tushirikiane na ndugu wa mahali hapa kwa ajili ya mipango inayoendelea mpaka mazishi.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.